Kama baba yako wa kiroho hatukanwe, mkimbie. Mkimbie. Sio mtumishi wa Mungu huyo. Mtumishi wa Mungu sifa yake ya kwanza ni atukanwe. Kwa sababu asiyesemwa ni msukule, kakaa tu ndani. Nyota haionekani ndo msukule. Unaona watu wanamshambulia hayati marehemu Prophet TB Joshua. BBC imeenda imemshambulia kweli kweli. Wamechukuliwa watu pale, wamechukuliwa mabinti sijui wadada wale. Kaa chini pale tuna documentary ya TB Joshua. Fanyaje? Amebaka. Alikuwa anatubaka sana, tunatoa mimba, ametoa mimba kanisani, anatubaka ndani ya kanisa. Tupeni basi ushahidi, mnatuletea watu. Tupeni ushahidi wa video au picha. Makalio ya TB Joshua haya hapa. Haya, mgongo wake mweusi huu hapa, shavu lake lina kidude, ina alama. Huyu hapa TB Joshua, hamna. Mnatuletea watu. Hivi nabii mkubwa kama yule atafutwe dada tu mmoja mjini hapa Chaumbea au wadangaji hawa, apewe milioni 10. Haendi kuropoka ule ujinga pale. Kwa hiyo itafika hatua siku inavyokwenda, si ndio? Wakati unakuja ambapo itafika hatua sasa watakuwa watu wanapewa fedha. Hivi ni vitu vya kawaida kwa huduma. Kwa hiyo anayemcheka TB Joshua hana akili. Utaenda kwa kila mtu, hata ukifa unaendelea kutesa watu. Hiko ndo kitu cha kweli. Kitu cha uongo kikifa kimekufa. Cha kweli kikifa, hata kikifa kinaendelea kutesa watu. Mnapambana na mtu hayupo. Na wanavyozidi kufanya hivyo ndo wanazidi hivi. Yaani ndo wanazidi kama anakuwa kama yupo vile.
Mtumishi wa Mungu IPM, binafsi mimi si adui yako, binafsi mimi sikushambulii, binafsi mimi sishindani na wewe, binafsi mimi sina nia mbaya kabisa, moyo wangu ni shahidi. Binafsi nina haja ya kuilinda imani yetu hii ya Kristo aliyoilipia gharama kubwa msalabani na kuwalinda kondoo wa Mungu ambao wengi hawana maarifa sahihi wala ufahamu sahihi kuhusu imani hii, na wakisikia kiongozi wa kidhehebu au wa kidini na hasa ambaye warao wanaonekana onekana hata mitandaoni na wapi, wanaamini kila kitu bila kutafiti. Kwa hiyo kwa ajili ya hao imenilazimu kusema kitu ili tuwape uwanja mpana wa kutafakari kabla ya kuchukua hatua kutokana na ushauri kama clip yako inavyosema. Kwa hiyo niseme tu, mimi sio adui yako, ninakuheshimu, ninaheshimu Mungu anao manabii na huenda wewe ni nabii wake mmojawapo. Hilo sio juu yangu kwa sababu hiyo sio kazi yangu, lakini ninaomba niyaguse yale ambayo clip inayasema. Jambo la kwanza, umesema hakuna kitu halali duniani. Hakuna kitu halali duniani. Mimi nataka niseme umepotosha.
Amka, hii dunia hamna kitu cha halali, ila wewe ndiye halali.
Umepotosha na umedanganya, kwa sababu vitu halali vipo. Chukua noti yako ya shilingi 1000, chukua noti yako ya shilingi 2000, chukua noti yako ya shilingi 5000 au chukua noti yako ya shilingi 10,000. Ukisoma utakuta imeandikwa hivi: Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000, kwa malipo ya shilingi 2000, kwa malipo ya shilingi 5000 au kwa malipo ya shilingi 10,000. Kuna neno halali pale. Maana kama unasema hakuna kitu halali, maana yake unajaribu kupinga hadi fedha unayoitumia. Unajaribu kuipinga serikali na unajaribu kupinga hata mifumo ya kibenki. Kwamba wao walikosea kusema ile fedha ni halali. Maana yake hakuna kitu halali. Watu ndo halali ila fedha sio halali. Huo ni uongo, mtumishi wa Mungu. Vitu halali vipo. Ndio maana binti yako wa miaka 14 akifanya ngono, kijana yeyote akikutana naye kimwili akampa mimba katika miaka 14, huwezi ukasema lile tendo la ndoa halali kabisa. Lile ni halali kabisa kwa sababu ni mwanamke na mwanaume, basi ni halali bwana. Hapana, ni kwa sababu unajua kuna standard. Huyu mtoto lazima huyu kijana anayetaka kuchukua binti yako au mwanao lazima afike kwako, muongee, azingatie taratibu, amchukue mwanao kihalali, akutane naye kihalali katika ndoa takatifu na wazae watoto ndani ya ndoa. Kuna matukio yanafanyika. Ukisikia uzinzi, uzinzi maana yake ni tukio kabisa la kawaida ambalo Mungu mwenyewe anajua lazima lifanyike, la tendo la ndoa, lakini imefanywa nje ya ndoa. Au uasherati, ni tukio kabisa sahihi, mwanamke na mwanaume wamekutana kimwili lakini nje ya ndoa takatifu.
Kwa maana kuna vitu si halali. Serikali yenyewe inakamata watu kwa kuingiza bidhaa kwa kukwepa taratibu za ushuru na kodi, zinaitwa magendo. Inakuwa ni biashara imeingia, lakini si halali. Ndio maana mtu anawajibishwa, mtu anashughulikiwa. Mambo mengi yasiyo halali yapo. Kwa hiyo unaposema hakuna kitu halali duniani ila kuna watu ambao ni halali, huu ni upotofu mkubwa kufanywa na kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kiimani ambaye Mungu amekujalia kuaminiwa na watu.
Ina ukakasi?
Ndio.
Ina ukakasi? Aise, yule sio nabii kweli. IPM kweli mwenda wazimu. Acha niwe mwenda wazimu.
Ehe.
Si duka.
Ndio.
Si ni biashara?
Yes.
Kwani ni ulokole? Ni biashara. Wewe ni mlokole, una duka, hutaki kuweka sigara. Kwani unavuta wewe?
Hapana.
Hata usipoweka sitavutwa na wengine.
Ndio.
Aya, aya. Endelea kuuza tenzi za rohoni. Ndio huko hapo. Watu wamechanganyikiwa na muda wa kusoma tenzi za rohoni. Unakuja kunisumbua, baba niombee biashara yangu. Uko wapi? Niko Ilala pale kona pale. Kona ipi? Around about. Kuna sasa around about kuna duka, kwa mbele kidogo. Kumbe kajibana pale ana tenzi za rohoni 12. Ndio huko hapo. Una duka la vyakula, unauza hiki nyanya, sijui unga, sijui maharage nini, weka na sigara, weka. Ni biashara. Ukichanganya biashara na ulokole umekufa maskini. Ndio maana wenzetu wako mbali, tumekufa maskini. Walokole hatuna biashara za maana, kwa sababu kila kitu ni dhambi. Kwani ni wewe? Hiyo sigara unavuta wewe?
Hapana.
Wewe ndio umewaambia kwamba wewe ndo anahamasisha avute sigara. Jamani, nimehamasisha avute sigara?
Hapana.
Mimi nimesema biashara wauze. Maana hapo wanaweza wakakata kipande, lengo ni kutaka kunichafua. Kwenye biashara sigara iwepo, kwa sababu sigara ni biashara nzuri, ni biashara yenye utajiri mkubwa.
Na juzi hii,
And this nearby days, one of the media
chombo cha habari fulani toa habari
I released the news of the servant of God, of the servant of God, that he did this, he did that, he did that.
za mtumishi wa Mungu, za mtumishi wa Mungu, kwamba wao alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Nataka nyinyi watu wa Mungu muwe makini.
I want you people of God to be very careful.
Usiingie kwenye ujinga wa namna hiyo.
Do not enter into that kind of foolishness.
Naposema usiingie kwenye ujinga wa namna hiyo, usisikilize habari zinazoshtaki mtu wa Mungu.
When I say don't enter into that kind of foolishness, Do not listen to the news that prosecute the servant of God.
Na ukiziangalia, zimechukua kwa watu wa nje ambao walishafukuzwa kwenye hiyo huduma.
When you look, watch, they've taken to the people of outside who were already chased out of that ministry.
Wangetaka kupata uhakika, wangeenda kwa watoto wa TB Joshua, wangeenda kwa kina wise men, wangeenda kuwafuata walioondoka kwa baraka.
If they wanted to have the assurance, they would have gone to the children of TB Joshua. They would have gone to the wise men. They would have gone to those who have left the blessing.
Hata hii huduma ya Rise and Shine, ukimfuata niliyemfukuza hapa, hawezi kukuambia habari njema.
Even this ministry of Arise and Shine, if you follow the one who are chased out, they cannot tell you good news.
Na kwa nini waongee wakati amekufa?
And why should they talk while he's already dead?
Wanaongea kumshtaki mtumishi?
Are they persecuting the servant of God?
Kumbuka hawamlengi yule, wanakulenga we kukuharibu.
Remember, they don't intend him. They intend to destroy you. In this church, the whole world, you need to be very careful.
Mnatakiwa kuwa makini. Ndio maana huwa nawaambia katika habari ya vyombo vya habari, kwa habari ya mitandao, tafuta vitu vinavyokujenga, sio vinavyokuharibu.
That's why I tell you, concerning media, concerning social media, look for the things that build you, not what destroys you.
Utakutana na walioharibika kichwani, wataharibu chumvi ulionayo ndani yako.
You'll meet those their minds are already destroyed. They'll destroy the soul that is in you.
Ni mambo mangapi mtumishi wa Mungu
How many things that the servant of God, TB Joshua, did in this world,
TB Joshua amefanya katika dunia hii ambayo wameshindwa kuyatangaza?
which they failed to announce.
Amesaidia watu wangapi?
He helped how many people?
Ameponya watu wangapi?
He healed how many people?
Tafuteni hizo habari.
Look at those news.
Man, mimi naitwa Isaac Meryz, hii ni Let's Gospel and thank you for watching as more as you can. And don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment zinazohusu gospel. Man, let's gospel together in 2024.